Maarufu waliowahi kutamba katika soka kwenye vilabu vya Simba na Yanga pamoja na timu ya taifa, Juma Kaseja pamoja na Peter Manyika, wametoa wito kwa wadau wa soka nchini kuanzisha vituo kwa ajili ya kuzalisha wachezaji chipukizi, hususan nafasi za makipa.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, mlinda mlango wa zamani Peter Manyika amesema kwa sasa amelenga kuibua na kuendeleza vipaji vya makipa ambao watatumika katika timu mbalimbali. Aidha, Manyika ameongeza kwamba kituo chake kina jumla ya wanafunzi 36 ambao wanapata mafunzo, huku akitoa nafasi kwa walinda milango wengine kujiunga na kituo hicho, ambapo amesema ni vyema wachezaji wa nafasi za walinda milango wakapatiwa mafunzo mazuri ili waweze kulisaidia taifa.
Kweli ni kwa Zanzibar, na bahati nzuri sana nimefarijika wale makipa walikuwa wanakuja mpaka uwanjani mnapofanyia mazoezi, lakini kutokana na programu ya timu ile ya taifa tulikuwa tunakuwa nayo hairuhusu kuchanganya na programu ya watu wengine. Kwa hiyo nilikuwa nawaambia na wenyewe wakawa wanaelewa. Na vile vile wakawa wameomba kwamba ifanyike hata kama kliniki hivi, umeona. Sasa bahati mbaya yale mawasiliano yakawa sio mazuri na muda wetu sisi ukawa ni mdogo, umeona. Lakini bado kuna makipa ambao nimewasiliana nao kule wanataka kuja huku kujiunga na center.
Kwa upande wake Juma Kaseja ambaye alikuwa hodari wa kuokoa mikwaju ya penati akichezea timu ya taifa Taifa Stars, klabu ya soka ya Simba pamoja na Yanga mpaka kuwa maarufu na kupewa jina la Tanzania One, amesema serikali pamoja na taasisi nyingine zinapaswa kuandaa miundombinu itakayoibua vipaji vipya, ambapo amewaomba wadau mbalimbali kumuunga mkono Manyika katika programu yake ya kuwaendeleza vijana wenye vipaji.
Kampuni ilijitokeza kuja kumsapoti ili aweze kukamilisha lengo lake, na naamini watakuwa hawajamsaidia Manyika, wataisaidia na nchi, kwa sababu hao magolikipa ambao watatengenezwa naamini ndio hao hao watakuja kucheza kwenye national team na vilabu vya Tanzania.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Musa Kipanya.